Leo nataka niwapatie ufunuo ya product yenye inaumiza watu wengi, lakini hata serikali haiwaambii, hata wenyewe kwenye mikobo zao hawatangazi. Wajua kwenye sigara umeandikiwa kwamba uvutaji wa sigara inadhuru afya yako, lakini kuna kitu fulani hapa. Unaona hapa kwa chai tuko na majani na tuko na kahawa, alafu tuko na vile vingine vyenye siwezi kutaja kwa sababu nitakuwa nataja jina la kampuni. Sasa sitaki kutaja, lakini utajijazia. Kuna ile ambapo kwamba unaweka kwa chai, kama chai tayari maji yashaiva iko juu ya meza, sawa sawa, zile nyepesi nyepesi, nyembamba nyembamba, unakuta kwamba ukiweka kwa chai hizo vitu, chai inakuwa tamu, iko kama majani ama kahawa, unaweka kwa chai, hiyo chai inakuwa tamu. Lakini je, unajua kwamba hiyo kitu iko na madhara makubwa sana? Madhara ni yapi? Wakati umeshaweka chai, ukikoroga hiyo chai, alafu uiwache pale juu ya meza usiinywe, ama uikunywe polepole. Unapomaliza kuinywa, ile kitu huwa imebaki chini. Yaani unapozidi kukunywa chai, inazidi kushuka chini ya kikombe. Utakapomaliza, kama kikombe yako ni nyeupe, ile kitu huwa inabaki pale chini. Na kama utakunywa hiyo chai kabisa mpaka ibaki hiyo peke yake, uchukue hiyo kikombe uende uweke juu ya kabati, alafu uende uchukue hiyo kikombe kesho yake, useme unataka kuiosha, ile kitu huwa kuosha sio kazi rahisi. Kwa sababu gani? Huwa imeshikana na kikombe, inatengeneza plaster chini ya kikombe. Mbona hujawahi kujiuliza kwamba the same plaster ndio hiyo kitu huwa inatengeneza kwa tumbo yako? Wakati unainywa, alafu imeingia kwa tumbo, huku chini hiyo kitu huwa inaenda inatengeneza same plaster. Kama unaikunywa kila siku inatengeneza flow fulani, kwa sababu hiyo kitu kama vile inaganda kwenye kikombe ndio vile itaganda kwa mwili yako, na huwa inaenda inaanza kuziba zile mifereji ya makojoo, zile mapipe za makojoo. Unakuta kwamba unaanza kukuwa na shida ya kwenda haja ndogo. Unakuta ukienda haja ndogo haitaki kutoka kama inavyofaa kutoka. Unasukuma sana haja ndogo ndio itoke. Zile pipes zimeanza kuzibwa na zinazibwa na hii kitu yenye unakunywa nayo chai. Si kahawa, si majani, hiyo nyingine. Unaona? Sasa hiyo kitu ukiweka kwa kikombe, we nenda ukakoroge chai leo alafu uweke. Ukunywe, ukifika chini unakuta imeenda imetulia kule chini. Sasa hivyo hivyo ndio vile hiyo kitu inakuumiza. Unazijua ni vitu gani nazungumzia. Na kama kuna mtu ameshajua anazungumza kuhusu nini, tukutane kwa comment section uonyeshe watu najaribu kusema kitu gani.